Okay, Lugano Israeli, habari ya wakati huu kaka?
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Ah, Mungu ni mwema, mambo yanaendaje?
Mambo ni mazuri, sio kwa upande wako?
Ya, Mungu ni mwema, mambo yanaendelea vizuri kabisa.
Natarajia dirisha la dogo la usajili kufunguliwa Disemba 15.
Ndio,
Ikiwa Disemba 15 haijafika, ambao ni Jumapili, huko Jangwani mambo yametaradadi. Ilikuwa ni tetesi, sasa hivi Young Africans wamemtangaza aliyekuwa mchezaji wa Simba zamani Israel Patrick Mwenda.
ndio.
Tetesi hatimaye mwisho wa siku imekuwa ni uhalisia wenyewe. Hili unaweza ukalizungumzia vipi kwa upande wako?
Mimi nimeona maeneo tofauti wakimbeza au wakionyesha kama Israel Patrick Mwenda alikuwa ni mchezaji ambaye hastahili kucheza Yanga. Nimeona watu wengi wakikosoa, lakini mimi niko tofauti sana na watu jinsi ambavyo wanakuwa wanazungumza kuhusiana na Israel Patrick Mwenda. Ni moja kati ya mabeki ambao walicheza timu kubwa, lakini alikuwa hawapewi nafasi. Hata ndani ya Simba alikuwa anakosa nafasi ya kuaminiwa mbele ya Kapombe. Haimaanishi kwamba Israel Patrick Mwenda basi alikuwa hana uwezo wa kuchukua namba ya Kapombe, isipokuwa ni yale mazoea na jinsi ambavyo watu walikuwa wanataka tu Kapombe acheze. Kuna baadhi walikuwa wanatamani acheze Israel Patrick Mwenda, lakini walikuwa hataki awe na makosa. Lakini bahati mbaya pia alikwenda Singida, kaenda kukutana na baadhi ya watu ambao wanacheza eneo lake na yeye alikuwa hapati nafasi, umeelewa? Kwa hiyo taarifa za Israel Patrick Mwenda kwenda kucheza Yanga ni taarifa njema sana kwake, na wakati huu ambapo Yanga wako katika mazingira ya kujiuliza juu ya mambo kadha wa kadha, juu ya kwa maana ya wachezaji wake, viwango vyao, kuhusiana na utimamu wao wa mwili, majeraha kila siku ni kitu ambacho kinaweka katika hali ya kufikiria ni mchezaji gani ambaye atakuwa backup endapo mchezaji fulani atakuwa hayupo. Utakuwa unakumbuka wakati Israel Patrick Mwenda akiondoka pale Simba, kuna mazingira fulani ambayo ye mwenyewe alikuwa anahitaji ya kwenda kucheza, akaenda Singida akwenda kupata nafasi ya kucheza, lakini haimzuii yeye endapo kama kuna timu imeona potential yake ikaenda kumtumia, ikamwona kama anaweza kafaa kutumika katika klabu hiyo. Kwa hiyo Israel Patrick Mwenda kwenda Yanga, mi naona ni kitu ambacho ni sahihi kabisa, kwa sababu nafasi ya beki wa kulia kwa hapa Tanzania naamini wapo wengi, lakini Israel Patrick Mwenda uwezi ukamtoa katika mabeki bora wa nafasi ambayo anacheza ya kulia. Kwa hiyo Yanga nadhani pia wameliona jicho hilo, wameweza kuliangalia na wameona sasa anaweza kakaa kwenye hiyo nafasi ambayo wameweza kumsajili. Kwa hiyo mi naona ni kitu kizuri sana kwa Israel Patrick Mwenda kutua pale Jangwani, ila sasa anaenda kukutana na upinzani mkubwa Yao Kouassi ya Atola yuko pale, yuko katika nafasi ile. Naamini huenda Yanga wakaamua kuachana na beki wa kulia tena kwa maana ya Kibwana Shomari, inawezekana wakaachana naye kutokana na kwamba yeye apate nafasi. Kwa hiyo ukaona wamlete mtu ambaye pengine wameona kuna kitu cha ziada kuliko Kibwana Shomari ndani ya Yanga kwenye nafasi ya ulinzi wa upande wa kulia. Kwa hiyo naona pia ana kazi nzito sasa ya kwenda kuprove kwamba alivyotoka Simba alikuwa na uwezo wa kubaki na kufanya makubwa akiwa ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo inatakiwa sasa ndani ya Yanga akaonyeshe kwamba Simba mlikosea. Kwa Kiingereza watu wanasema kuwa prove wrong. Sasa ni namna gani ambavyo wataenda kuwa prove wrong kwa maana ya Simba, lakini pia kwa maana ya Singida Black Stars kwa prove wrong kwamba mlichokuwa mnakiamua hakikuwa sahihi kwa upande wangu kuniamria hivi. Kwa hiyo inawezekana akaenda kufanya vizuri zaidi kuliko isivyo kawaida. Utakuwa unakumbuka Ande upande wa Singida ndio walikuwa nampa nafasi sana kwa upande wa babu ya kulia alikuwa anatumika sana kama beki ya kulia Ande Bikoko. Kwa hiyo upande wa Israel Patrick Mwenda yeye alikuwa hana nafasi mbele ya Ande Bikoko. Nakumbuka pia kulikuwa na baadhi ya wachezaji ambao nao hawalikuwa.
Nafasi kama kina Mwanuke pia wako Singida, Mwanuke yuko Singida naye hapati nafasi. Kwa hiyo kupata timu nyingine ambayo inakuja kukuamini na kukupa nafasi ya kufanya vizuri kwenye timu hiyo inakuwa ni kazi kwako kwenda kujituma zaidi zaidi ya wale ambao walioko pale. Na uzuri wake Israel atakuwa na fahamu mchezaji mmoja baada ya mwingine, the way jinsi anavyocheza na kile kitu. Sasa mara baada ya kuhitajika nini ambacho aenda kukifanya. Kuna wakati mwingine wachezaji wakienda Simba na Yanga wanakuwa wanabweteka, lakini tunapomzungumzia Israel Patrick Mwenda tumemuona wakati Simba ikicheza na Di Agosto aliweza kuonyesha kiwango kikubwa sana na akifungia goli Simba ugenini huko Angola, na tutaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye licha ya kwamba alipata ugumu sana kwenye upinzani na Kapombe. Na Kapombe ubora wake ni kusema ukweli amekuwa akikuza kila siku. Sasa kutokana na jinsi ambavyo amecheza ndani ya Simba, anajua tabia za timu za Kariakoo zinataka kitu gani. Kwa hiyo siamini kama Israel Patrick Mwenda ataenda kuwa mgeni ndani ya kikosi cha ndani ya Yanga. Kwa hiyo naamini ataenda kufanya mambo makubwa, na naamini katika spidi, umri wake ni mdogo, bado desire yake ni kubwa. Kwa hiyo naamini kabisa ile hasira ambayo ilimuondoa Simba kwenda kwenye timu ya Singida Black Stars, matarajio yake ni kucheza, hakupata nafasi. Kurudi Yanga kwake ni bahati kubwa sana, ni kwenda kuprove kwamba anaweza kufanya ukubwa zaidi ya huu ambao watu wengi waliweza kuudharau hapo kabla.
Okay, unadhani uhamisho huu ambao umefanyika ni Yanga ambao wamelamba dodo au kwa namna moja ama nyingine ni Israel Patrick Mwenda?
Mimi binafsi namuona Patrick Israel Mwenda kalamba dodo mwenyewe kwanza kama mchezaji. Timu moja ilishakuacha kurudi tena, maana yake ni kwamba wewe ni bora, ila wale waliokuacha hawakuona ubora wako. Umeelewa?
Ndio.
Siwezi kusanisha kati ya Yanga kwamba wameenda kumchukua tu by the way tu kwamba wajaze nafasi. Naamini watakuwa wameangalia Israel Patrick Mwenda katika ligi ya Tanzania kuna mchezaji mwenye quality kama yake, pengine mzawa, inawezekana katika wazawa akajiridhisha kwamba hapana, huyu ni mchezaji bora kwenye nafasi ya beki wa kulia Patrick Israel Mwenda. Wameangalia pengine matukio yake, uwezo wake na vitu kadha wa kadha, wakaona huyu ni mchezaji bora ndani ya kikosi cha Yanga endapo kama akimsajili. Kwa naamini Yanga hawajakurupuka, wamemfikiria kiundani, wameangalia mahitaji yao, wakaona huyu ni mchezaji sahihi kutoa ndani ya Yanga. Kwa naamini Israel Patrick Mwenda mwenyewe kwake amepata dodo, lakini pia Yanga kama atakuwa amepata vipimo sahihi vya kujiridhisha juu yake, naamini ni mchezaji ambaye hawezi kuangusha. Naamini kuachwa na Simba kunawezekana kumwongezea hasira zaidi au kujituma zaidi kwenda kuitumikia Yanga, kuonyesha uwezo zaidi wa kile kitu ambacho kabla alikuwa hana. Mpaka dakika hii wamemtangaza, ni kwamba tayari zile tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa sasa zimekuwa kweli kwamba Israel Patrick Mwenda ni mchezaji wa Yanga, licha ya kwamba Yanga bado hajatoka taarifa kama masuala mazima ya usajili ya kimataifa wameshaya clear, lakini naamini wakishalipa kila kitu kabla ya tarehe 15 ina maana wanaweza kawa na msajili kwenye maana yes, taarifa kuwa mchezo wa Yanga, lakini mpaka hiyo wameangalia kwamba tayari Yanga umeona ni mchezaji ambaye ataweza kuwasaidia nafasi hiyo, kwa sababu Kibwana anaonekana kama hahitajiki tena ndani ya Yanga. Inawezekana ikawa ni viongozi au ikawa ni kocha, lakini kama kocha mmoja anaondoka, kocha mwingine bado alikuwa nafasi ya kuumia, anaweza kutumia bado uwezo wa kwake ni nafasi nzuri, kwa sababu moja kwa moja itabidi kocha huyu kwa maana vipokea ile akaleta wameleta viongozi lakini kwa hiyo naona milango inakuwa wazi kutoka kwa Nkane, lakini pia milango inakuwa wazi kutoka kwa Shari Kibwana ni kwenda kutamani mengine.
Unajua Dennis Nkane nafasi yake kutumika kama mbadala baada ya Kibwana kutokuwika kwa Miguel Gamondi.
Na tayari wameshamsajili mtu upande ambao alikuwa akicheza wawili, licha ya kwamba sio sehemu yake ambayo huwa anapenda kucheza mchezaji. Una nini wakati hii hakwanga kwa cha na Shomari hizo upande wako naliona liko wapi? Maana Kibwana Shomari tunajua kipindi cha Nabi aliwika kweli kweli, lakini Gamondi amekuja amekuwa kwake ni kama gofu tu ambalo liko pale Jangwani. Sasa hivi amekuja kocha mpya, lakini bado Young Africans wanamwongeza mtu upande huo huo wa Kibwana Shomari. Unaona changamoto pale Jangwani iko wapi kwa huyu Kibwana? Wakati Faisali anaondoka alisema kwamba atarudi Young Africans endapo rais ataondolewa.
Changamoto mi naamini ni makocha. Huwa wengine makocha anakuwa na machaguo yao, na machaguo hayo hayajalishi kwamba wewe ni mchezaji mzuri au ni mchezaji wa aina gani. Kuna wakati kuna wachezaji wengine wanakuwa ni wahovyo kabisa, wanakuwa uwanjani, lakini makocha anakuwa analazimisha wacheze. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na mchezaji mmoja anaitwa Yipe. Ni mchezaji ambaye performance yake ilikuwa ya hovyo sana, lakini bado makocha walikuwa wanamtumia kama mchezaji ambaye anaanza katika mechi husika, lakini mchezaji ambaye mpaka dakika hii kaacha historia kubwa ya kama mshambuliaji wa hovyo au mshambuliaji ambaye alikuwa hana viwango vizuri kuchezea ligi na klabu kubwa kama Yanga, lakini makocha bado walikuwa wanapenda kumtumia kama mchezaji first eleven, unaelewa? Lakini kuna wachezaji wengi sana ambao wako nje kila za kuonyesha ora wakati mwingine. Hiyo mambo mengi ya makocha yanaonyesha kwamba kwa kutudia kisha asili atumika kushoro kwa na cha alikuwa ananipa kwa nafasi lakini mwisho mbona ingia da kundana labda falsafa yake alikuwa anamuona Kibwana kama ni sehemu ya kuweza kufanya vizuri kwenye timu yake, akaachana naye. Lakini mwisho wa siku mimi nakiona baadhi ya mchezaji kubalika dhidi ya kocha kwa namba kwa husika husa ukijaribu kwanza kwa sababu unaweza kwa umetoka ni kwa ingizo la mguu wake wa Kibwana ndani ya kikosi cha Yanga endapo utakuwa ni mzuri, ni kumwomba Mungu tu kwa maana ya Israel Patrick Mwenda kuingia ndani ya Yanga, kama mguu wako utakuwa ni mzuri, ni swala la yeye kumwomba Mungu akakubalike ndani ya kocha zaidi ya watu wengine ambao wako pale. Tunajua kwamba yuko na Kwasi Tora pia yuko pale, kwa kuna ugumu, lakini kwa Kibwana inakuja tu kwamba si kwamba Kibwana alikuwa ni mchezaji mbaya, isipokuwa ni kama kile ambacho nimekisema, imani ya makocha, viongozi. Sometimes kama umekosa saa moja ninazungumza wakati wote na jinsi klidi ya kubashika hivyo, unajua unakosa kitu cha kujitetea kuendelea kupewa nafasi. Kwa hiyo unajikuta uaminiki tena, sio kwenye mpira tu, katika mazingira mengine kuna namna ambavyo mazingira yanaweza kukukataa na wewe ukawa ni bora, ila sema kuna watu ambao wamezuia ubora wako pengine kwa maneno au kwa kitu ambacho wao wanakiamini kwako, wakiamini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kibwana nauona mlango kufunguka wa kutokea kuondoka Yanga. Namuona pia Dennis Nkane, kwa sababu Dennis Nkane ni miongoni mwa wachezaji ambao naona kabisa hawana nafasi ndani ya Yanga, mpaka kuhamisha ile nafasi nyingine ambayo watu wengi wanaona hawezi pia. Kwa hiyo ni kama kumuonyesha kwamba huyu mlango wa kutokea dirisha dogo ni mkubwa sana, na huenda akaenda kutafuta malisho mengine, hasa kwa kama atakuwa na mkataba zaidi akapelekwa kwa mkopo au akavunjiwa mkataba akaendelea na maisha mengine.
Wanadhani Young Africans walikuwa wanahitaji zaidi kusajili beki licha ya kuwa na changamoto upande mwingine wa ushambuliaji.
Of course, kusajili beki kwa Yanga ilikuwa ni lazima kwa sababu Kwasi Tola yao yeye amekuwa na majeraha mara nyingi, anapata majeraha mara nyingi sana. Tunaona kuna kipindi amekaa takriban kama miezi mitatu hivi hatumiki. Kwa hiyo Yanga haiwezi kumsubiria mchezaji ambaye hatumiki ndani ya miezi mitatu ikawa haina mbadala wake, na mbadala wake ndio kama vile ambavyo ulikuwa unaona kwamba alikuwa anashuka mpaka Nkane ambaye acheze nafasi hiyo ya beki wa kulia, akalazimika kucheza vile wakati Kibwana yupo, lakini bado imani wakawa hawana imani naye. Kwa hiyo Yanga kuweza kumchukua mchezaji ambaye atakaa kwenda mbavu ya kulia kulikuwa na ulazima mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia mfano mbavu ya kushoto Kibabage amekuwa msaada mkubwa ndani ya Yanga pale ambapo Boka anapata majeraha, lakini upande wa mbavu ya kulia ndio hivyo, kumekuwa na changamoto ya kutokuaminika kwa Kibwana. Kwa kulikuwa kunalazimika kwa Yanga kwenda kumleta Kibwana kwenye kikosi chao ili kuweza kuweka uimara kwenye
Okay, nashukuru sana Lugano Israeli, nikutakia wakati mwema.